Asante sana mkurugenzi Kavishe na Daud pamoja na wote ambao tuko katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uwezo wa kuwepo hapa hii leo. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru Vijana Real Estate kwa kunipa heshima hii ya kuwa balozi wao na balozi na uzinduzi wa mradi huu wa Soga, wa viwanja vya Soga. Bila shaka yote waandishi wa habari wenzangu mnafahamu kwamba mara nyingi mimi huwa nakuwa upande huo na sio upande huu. Kwa hiyo kuwepo kwangu huku na kumulikwa na kamera nyingi namna hii kwangu ni kama experience mpya. Lakini nashukuru sana kuwepo hapa na niseme wakati na nimeamua kurudi Tanzania moja ya malengo yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu, na niliamua kurudi Tanzania nikiwa na nguvu ili tuweze kufanya shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nafasi hii ilipojitokeza nikaipokea kwa mikono miwili kwa sababu nafahamu umuhimu wa real estate. Kwa wale wanaosoma uchumi wanafahamu kabisa kwamba ujenzi wa nyumba, uuzaji wa viwanja ni ishara kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Hivyo tunavyoona kwamba kuna viwanja, kuna demand ya viwanja, demand ya kutoka Dar es Salaam mpaka Soga ni dakika 40 kwa treni ya SGR. Treni moja nzuri sana. Nilikuwa nazungumza na wenzangu kwamba miaka kama 4 iliyopita wakati ujenzi huu umefika katika kiwango fulani, nilikuja na nikafanya story, lakini nilipokuja hivi juzi juzi tulivyokwenda Soga, kusema kweli nilifurahishwa sana, nilikuwa impressed na mahali ilipofika, na kuna picha nimepiga, watu wengi wakawa wananiuliza niko nchi gani, lakini ile picha iko nimepiga Tanzania, kwenye SGR ya Tanzania. Inaonyesha hatua ambazo zimepigwa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Soga ni dakika 40, na kutoka kituo cha Soga, kituo cha Soga kizuri sana. Katika vituo ambavyo katika safari zangu za duniani kuna vituo vile vya miji midogo. Ukishuka pale kama umetoka England ukafungwa macho ukashushwa pale, unaweza kudhani uko kwenye kituo kingine katika mataifa makubwa kabisa. Kwa hiyo ni kituo kizuri sana, na kutoka pale kituoni mpaka kwenye mradi wenyewe ni kilomita 2, na miundombinu tayari imekwisha wekwa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kufika pale. Unaweza hata kutembea kutoka kituoni mpaka nyumbani kwako kwenye kiwanja na kurudi. Lakini kama unapenda kuendesha gari au una usafiri wowote, unaweza kutoka kwenye makazi yako ambayo utanunua pale na kuja mpaka kwenye kituo. Kuna eneo la maegesho pale Soga, unaacha gari lako, unapanda gari, unakwenda katika pilika pilika zako za Dar es Salaam. Na kama walivyosema wakurugenzi wetu, viwanja vile nimeviona mwenyewe kwa macho yangu, vimepimwa. Kwa hiyo ukinunua, Vijana Real Estate wanakutengenezea na hati. Hivyo wewe ukifika ukaweza kutoa pesa kama ni kwa mafungu kidogo kidogo kwa kudunduliza au kwa taslimu. Ukishamaliza tu unaanza kujenga, huna wasiwasi na vipimo vyovyote. Mimi tayari nimeshachukua kiwanja, nimeshachukua eneo pale. Kwa hiyo umetolewa wito wa waandishi wa habari kuja kununua viwanja pale. Kama unataka kuwa jirani yangu na kukaribisha sana, ila uwe jirani mzuri. I hope utakuwa jirani mzuri. Ndio naweza kuja hata kuomba chumvi. Kwa hiyo ni mradi mmoja mzuri sana, mradi unahamasisha, na pale katika mradi wenyewe kama nilivyokuambia ni kilomita 2 tu. Ukiwa kwenye eneo lile, ukiwa kwenye ile site, treni za kwenda Dodoma na za kwenda Dar es Salaam unaziona. Kwa hiyo ni ina mandhari mazuri sana na inatupa taswira ya kusisimua kabisa. Kwa hiyo mimi nirejee tena kusema kwamba nashukuru sana kupata heshima hii ya kuwa sehemu ya huu mradi, kuwa sehemu ya vijana, kuwa balozi wa Vijana Real Estate, na ni matumaini yangu kwamba wito utaitikiwa, tutaenda kupata makazi yetu mapya katika eneo la Soga na katika taifa lolote ambalo linaendelea kama Tanzania ambayo watu wa kipato cha kati wanaongezeka, wanaita middle class. Hayo ndio zaidi maeneo ambayo watu wanapenda kuishi.
Kwa sababu vipato vyetu vimeongezeka na watu wanataka kuishi katika maeneo ambayo ni mazuri zaidi, na Soga ni sehemu sahihi kabisa ya kwenda kuishi. Mkurugenzi Kavishe amesema ametoa discount kwa sisi waandishi wa habari, kwa hiyo ni hatua nzuri sana, na mimi mwenyewe pia nimechukua discount hiyo hiyo kwa sababu mimi bado pia ni mwandishi wa habari.
Sasa
Kwa hiyo na nashukuru sana kusema kweli kuwepo hapa, na kama kutakuwa na maswali yoyote ninaweza nikayajibu, lakini ni heshima kubwa sana kuwa sehemu ya vijana, kuwa sehemu ya kutimiza ndoto yangu ya kurudi Tanzania nikiwa na nguvu na kuwa na kuungana na Watanzania wenzangu katika kuliendeleza gurudumu la taifa, katika kuendeleza ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana. Tumezungumzia swala hilo na uzuri kuna huo mwanya au nafasi ya kuweza kulipa kidogo kidogo. Kwa kulipa kidogo kidogo utalipa shilingi 150,000 kila mwezi, kwa sababu kiwanja kinauzwa 1,800,000. Ukilipa fedha taslimu sasa, maana yake unalipa 1,500,000, unapata discount ya 300,000. Kwa hiyo ukiwa na fedha taslimu unalipa 1,500,000 unapata kiwanja chako. Ukitaka kulipa kidogo kidogo unaweza kulipa 150,000 kila mwezi kwa miezi 12, inakuwa 1,800,000. Lakini kama mkurugenzi Kavishe alivyosema hapa, hata ukiwa na 1,000,000 sisi tutakusikiliza wewe, njoo na kiasi chako cha fedha, tutaandikishiana. Ukiwa na 1,000,000 utalipa, halafu katika miezi michache iliyosalia, miezi mitatu utamalizia 500,000.
tatu tumalizia 500,000.
Sasa hiyo maana yake ni takriban 150,000 kila mwezi katika miezi mitatu ambayo imesalia. Kwa hiyo hiyo nadhani huwezi kupata ofa nyingine yoyote mahali popote Tanzania, ofa nzuri kama hii kwa eneo zuri kama la Soga. Yes.
Tunawakubali, sio kwamba yani waliopita hatuwathamini, tunawathamini wote, lakini why Salim Kikeke? Salim Kikeke ni mtu mwenye watu wengi, ni mtu mwenye watu wengi, cha kwanza. Cha pili, anaitangaza dunia, na sisi vijana real estate tunataka tufike duniani, kwa maana ya kwamba kuna watu wanaitwa diaspora wamemfollow kwenye akaunti yake na wanapigiana simu. Kuna Tanzania wengi wako nje ya nchi wanahitaji kuwekeza Tanzania, ndugu wanawaletea janja janja. Sisi vijana real estate tunasimamia hivyo vitu, kwa maana kwamba tumemtafuta Salim Kikeke kwa maana ya kwamba yeye atatuletea diaspora, diaspora wale wale, sisi tutawauzia viwanja. Sisi tuna basic na vitu vyote, kwamba tuna uwezo wa kukuzia kiwanja na tukakujengea. Kwa hiyo wale wa Tanzania ambao wako nje ya nchi wanaotuma hela kwa ndugu zao, ndugu zao wanawafanyia janja janja, sisi tumekomesha hiyo kitu. Kwa hiyo tumemtafuta yeye kwa maana ya kwamba aipeperushe bendera ya vijana real estate kufikia pale ambapo sisi tunapataka. Kwa maana ya kwamba Watanzania wengi wanaokuja huko wanalalamika kwamba bwana, nilinunua kiwanja nimeambiwa kiko Bunju, lakini kumbe amevuka daraja. Yuko wapi? Bagamoyo. Sisi hatuna hilo. Viwanja viko Pwani, viko Pwani, viko Dar es Salaam, viko Dar es Salaam. Ndio maana tumemtafuta ndugu Salim Kikeke. Na haikuwa rahisi. Kazi kubwa sana. Nadhani nimekujibu.
Na niongeze tu alichosema mkurugenzi Kavishe, kwa sababu kama mnavyojua sera yetu ya mambo ya nje imebadilika sasa hivi, na wale watu wanaoishi nje ya nchi ambao ni diaspora kwa miaka mingi sana wamekuwa hawatambuliki rasmi, lakini kuanzia mwaka huu watakuwa wanatambulika, na hata kama wana hati za kusafiria ambazo zisizo za Kitanzania, sasa hivi wanaruhusiwa kuja Tanzania, wanaruhusiwa kuishi Tanzania bila visa, nafahamu, wanaruhusiwa kumiliki mali bila vikwazo vyovyote iwapo watathibitisha kweli ni Watanzania. Na haijaishia hapo, serikali hii mnafahamu ni serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, vizazi vitatu vya diaspora. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania leo ana passport ya Uingereza au Marekani, mtoto wake na mjukuu wake wote automatically watakuwa na uwezo na haki ya kuja na kumiliki ardhi na kuishi Tanzania kwa muda unaotaka bila ya kuwa na visa katika sera hii mpya ya mambo ya nje.